Soma kidogo jumbe zenu hapa kuhusiana na hili swala kuhusu usemi wako wewe mtazamaji, iwapo basi unaunga mkono haya maswala ama unahisi kuwa ni swala ambalo linaweza kufanya ama majaji wawili wakaweza kuondolewa ofisini, na tukakuuliza usemi wako ni upi kuhusiana na hili swala. Na hapa kuna mtu ambaye akasema they're just looking for ways to remove judges loyal to the rule of the law and replace them with goons and cartels wa favors. Kwa hivyo basi anasema kuwa sio mambo na kikatiba, mtazamaji, na nikipenda tu nikupe kidogo, manake ile ni swala ambalo linaibuka sana kuhusiana na hili swali na mambo haya ni yepi ambayo alikuwa ameibua Derrick Malika Ngumu. Anasema kuwa amewasilisha kesi kwa tume ya idara ya mahakama JSC na kwa sasa kuomba kwamba waweze kufanya uchunguzi, majaji wachunguzwe kuhusiana na kesi ya urais ya mwaka 2017, mtazamaji. Kwa hivyo basi masuala ambayo ameibua, anasema kuwa tume hii ya idara ya mahakama iweze kuwachunguza majaji Isaac Lenaola na Philomena Mwilu kuhusiana na yale madai ambayo ameibua kwamba alikuwa anakutana na baadhi ya viongozi, baadhi ya mawakili katika kesi ya urais ya mwaka 2017, na jambo ambalo kwa sasa linaibua mtafaruku hapa nchini na sana sana pale nje ya mahakama ya juu zaidi nchini kuhusiana na hilo swala. Hebu tuangazie ni yepi ambayo labda ambayo alikuwa ameibuka dhidi ya Isaac Lenaola. Lakini huyu bwana anasema kuwa rekodi za simu zinaonyesha wakati majaji wawili wa mahakama ya juu zaidi walikuwa wakiwasiliana na mawakili. Kama ilivyokuambia ni kuwa anasema kuwa na kila rekodi kuhusiana na mawasiliano ya majaji hao wawili, lakini pia kuna sheria ambayo inalinda hayo mazungumzo na tutakuwa tunaangazia katika muda usio mrefu. Pia anasema kuwa akiwa na naibu jaji mkuu walikuwa basi wakikutana na James Orengo pamoja na Moses Wetangula ambaye pia ni seneta wa kaunti ya Bungoma, mtazamaji. Na kwa sasa naungana naye Lofty Matambo mwenzangu ambaye yuko pale nje ya mahakama ya juu zaidi atueleze ni yepi ambayo yanajiri. Lofty, naona kwamba hapo upande wa kwako kuna joto jingi zaidi. Ni mada yepi ambayo labda wale ambao wanaandamana pale wanazua kwa sasa?
Naam, asante mwenzangu Nicholas. Kama ulivyoarifu ni kwamba kwa kweli kama unavyosikia kelele nyuma na kutazama ni kwamba joto limepanda, na unaowatazama nyuma yangu hawa ni wafuasi wa chama ama muungano wa Jubilee ambao wamefika mahali hapa, wengi wakiwa wamebeba mabango wakizungumza na kuweza kutoa ishara zao zaidi kwamba basi ni hakuna haja ya uchaguzi mkuu. Hao wanataka Rais Uhuru Kenyatta aendelee kuwa rais hadi mwaka 2022, na kama unavyoona hapo ni katika lango la mahakama ya juu ambapo hawa wote ambao wamekuja hapo wakiunga mkono chama cha Jubilee wanasema kwamba uchaguzi ulikuwa sawa na wanataka kabisa, kama wanavyozungumza tangu nilipoingia hapa, ni kwamba wanataka kuzungumza na Jaji Maraga, ndio ombi lao. Wengine wamebeba gazeti, wengine wamebeba mabango, na ikumbuke ni kwamba uamuzi huu ama joto hili limekuja baada ya mwanaharakati ama kiongozi wa shirika lisilo la kiserikali la Angaza Network kutoka kule Mombasa kuweza kuleta ombi katika mahakama ya juu dhidi ya majaji wawili wa mahakama ya juu ambaye ni Bi Philomena Mwilu ambaye ndiye naibu rais wa mahakama ya juu na vile vile Isaac Lenaola ambao ni wawili kati ya wale wanne ambao waliamuru ama waliamua na kutoa uamuzi katika siku ya tarehe 1 Septemba kwamba uchaguzi wa urais uregelewe. Kwa hivyo baada ya ombi lile la kuweza kuwatoa wale majaji wawili kama nilivyokutajia katika jopo hili zima la majaji wale saba wa mahakama ya juu, ndo hawa wafuasi wa Jubilee wamepata nguvu za kuweza kufika hapa ili kuweza kuzua vurumai. Wanasukuma malango haya ya mahakama ya juu. Chao zaidi wanasema wanataka kuingia ndani ili waweze kukutana na Jaji Maraga, wakisema kwamba aliwaibia ushindi wao. Lakini cha kuripoti zaidi Nick, ni kwamba tunavyozungumza tunaarifiwa kwamba ile tume ya huduma kwa mahakama JSC tayari imekutana ili kuweza kuangalia maombi haya mawili ama kesi hizi mbili ambazo ziliwasilishwa.
Moja, kumbuka ni ile ambayo iliwasilishwa siku 5 zilizopita na mbunge wa mjini Nyeri, ama Nyeri mjini, ambaye ni Ngunjiri Wambugu, kutaka kumwondoa Jaji Mkuu David Maraga, na baada ya Uhuru Kenyatta kupinga kwamba hakuna baraka zake katika ombi lile la kumng'oa David Maraga, basi Ngunjiri Wambugu aliweza kuiondoa ile kesi ile, na ndo maana kesi nyingine imewasilishwa leo na imewasilishwa leo, na bila shaka ndo maana hawa wafuasi wa Jubilee kufika hapa. Askari wako hapa kweli, wamekaa ange kuhakikisha kwamba wanarika hawa pamoja na wazee akina mama hawataweza kupata mwanya kuingia katika lango hili. Kwa hivyo wameweka doria kweli. Kama unavyoona pale kwenye picha yako, mbele tu ya lango hilo ni askari, na vile vile nyuma, iwapo mpiga picha wangu atakuonyesha kwamba karibu tu na lango la kuingilia katika mahakama yenyewe, mahakama ya juu, vile vile ni askari ambao wameweka doria kuhakikisha kwamba hali iko sawa. Hata hivyo ni kwamba askari hao labda wameshindwa kuondoa ama hatujaona mbinu yote ambao wametumia kuondoa waandamanaji hawa ambao wamekuwa hapo kwa zaidi ya dakika 30 sasa, wakisema kwamba hawaondoki hadi wazungumze na Jaji Maraga ili aweze kuwaregeshea ushindi wao kama wanavyodai. Kumbuka haya yanajiri ikiwa tunasubiri labda kesho ama kesho kutwa ule uamuzi kamili utaweza kutolewa kuhusiana na kubatilishwa kwa kutangazwa kwa Rais Uhuru Kenyatta kama mshindi wa uchaguzi wa Agosti 8 na Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC. Kwa hivyo tunataraji Jaji David Maraga pamoja na wenzake sita ama wale watano ukipenda, kwa maana Mohamed hakuweza kushiriki pale kutokana na ugonjwa. Kwa hivyo wale sita wataweza kutoa uamuzi wao ule kamili kesho ama kesho kutwa. Kwa hivyo hizo ni picha tu ambazo mtazamaji unaona moja kwa moja kutoka nje ya majengo ya mahakama ya juu, wafuasi wa Jubilee, vijana barobaro, wanarika wakitoa mori, mwaki na moto wao kuhusiana na uamuzi huu, na haswa kesi hizi mbili ambazo zimewasilishwa kufikia sasa dhidi ya majaji wa mahakama ya juu. Nick
Mufti, kama ulivyozungumza ni kuwa kwa sasa tume hii imeketi ama tume ya idara ya mahakama imeketi katika maeneo hayo ya mahakama ya juu zaidi. Je, wameweza kutoa taarifa yote kwamba wameweza kupokea haya madai na iwapo labda ni kati ya yale madai ambayo wameweza kuzungumza, manake inaweza kuwa ndio haya maswala yapo lakini yakawa hayajafikia. Ameweza kutoa taarifa yoyote?
na Mnika, tunavyofahamu ni kwamba tayari sajili ya mahakama ya juu imepokea ombi hili la bwana Derrick na Derrick Ngumu, na vile vile ile lingine lilikuwa lishapokelewa japo liliondolewa. Pengine nisonge mbele kidogo, maana kidogo mwangwi na kelele unaniweza. Naam, nilikuwa nakuarifu Nick na mtazamaji ni kwamba tunalofahamu ni kwamba ile tume ya kuajiri na vile vile kutoa huduma kwa mahakama ama kwa majaji ni kwamba imekaa, na tunachofahamu ni kwamba sajili ya mahakama ya juu vile vile imepokea ombi hili la kutaka kuanzisha kesi ya kuweza kung'oa hawa majaji wawili Isaac Lenaola na vile vile Philomena Mbete Mwilu, lakini bado hatujajua ni vitu gani ambavyo wataangalia ndo kuthibitisha kama ombi hili linastahiki, linafaa au la. Lakini kumbuka Nick na mtazamaji ni kwamba kunayo sheria ya mawasiliano ambayo inampatia ulinzi mtu yoyote katika mawasiliano, kwamba hakuna ruhusa ya mtu kuweza kuingilia katika siri za mtu na mwingine katika mawasiliano yao. Lakini kinachoonekana katika ombi hili la Bwana Ngumu ni kwamba kuna ithibati ya kuonyesha kwamba amepokea ithibati za kutosha kutoka kwa kampuni fulani za mawasiliano, ingawaje hazijatajwa. Kwa hivyo nafikiri hivyo ndio vitu ambavyo tunataraji vijitokeze. Pengine wanaokalia ombi hili waweze kuangalia, je, ni kampuni gani ya mawasiliano ilitoa ithibati hizi, na je, kulikuwa na agizo la mahakama? Kwa maana huwezi kupata ithibati hizi, huwezi kuingia katika siri za mtu na mawasiliano bila kupata kibali cha mahakama. Kwa hivyo Nick, hivyo ndio vitu ambavyo tunataraji vitaangaliwa, alafu iwapo watatoa ripoti yoyote na kuweza kuelezea iwapo kweli Ombi hili la kuweza kupinga majaji hao wawili, kwa maana wameangalia maadili yao na vile vile uwazi wao, wakisema kwamba walikuwa na mawasiliano ya karibu na mawakili wa NASA, wanasheria wa NASA, akiwemo James Orengo, akiwemo Amos Wako na vile vile Stephen Mwesi ambaye ni wakili wa muungano wa mawakili nchini Law Society of Kenya. Kwa hivyo tutakuwa tunaangalia hayo Nick, kuona je, alifuata sheria huyu bwana Derrick Ngumu katika kuangalia ama kuweza kuweka pamoja na kuweza kutathmini usawa, haki na vile vile uwazi wa hawa majaji wawili ama alipotoa ithibati zake. Nick.
Na Lofty, wametajwa mawakili James Orengo, pia kuna seneta wa kaunti ya Bungoma Moses Wetangula na pia kuna Amos Wako ambao pia ni seneta wa kaunti ya Busia. Je, kati ya hao ambao wote wametajwa pia wakiwemo mawakili wa LSK wakili moja na pia wakili ama yule mwakilishi ama mwakilishi wa NASA katika secretariat pale, wote wameweza kutajwa. Je, kuna mmoja wao ambaye labda ameweza kujitoa kuweza kutoa taarifa hii kupinga ama labda kuizungumzia zaidi kwa kina hii taarifa ambayo kwa sasa inaleta utata?
Na mbali na hao uliowataja, mwingine ni Ekuru Aukot ambaye vile vile alikuwa mstari wa mbele katika kupinga matokeo haya ya urais wakati kesi ikiendelea, na hadi sasa hatujapata taarifa zozote kwamba kuna taarifa imetolewa hawa wawili ama hawa wote waliotajwa, kunradhi, wakiwa ni mawakili wa NASA, vile vile maafisa wa NASA pamoja na Ekuru Aukot kuweza kupinga madai haya. Kwa hivyo tunasubiri labda baada ya joto hili kutulia, ili kwa sababu macho yote kwa sasa ni yako mahali hapa, na madai yaliyotolewa si madai mepesi, kwa maana tayari Isaac Lenaola anatajwa kwamba aliweza kuwasiliana na Stephen Mwenesi ambaye ni wakili wa LSK wakati kesi ikiendelea, walikuwa wanatoka nje wanawasiliana, na vile vile Philomena Mbete Mwilu anatajwa kuwasiliana na Stephen Orengo, kunradhi James Orengo pamoja na Amos Wako, wakati vile vile kesi ambayo ilikuwa ni tarehe 17 kabla ya NASA kuweza kuwasilisha kesi yao tarehe 17 mwezi wa 8.
Ashatajwa
Kwa hivyo anatajwa kwamba yeye ndiye aliyesaidia, kulingana na Derrick Ngumu, yeye ndiye aliyesaidia kuweza kuorodhesha ithibati zote, ushahidi wote ambao NASA waliwasilisha. Kwa hivyo nafikiri yatakuwa ni madai pengine watajitokeza muda wote kutoka sasa Nick, na waweze kutuelezea ama waweze kujitetea hali itakuwa namna gani, tunasubiri. Lakini kwa sasa macho yote yako hapa kama unavyoona, waandamanaji wengine wamebeba mikate, sijui ni ishara gani, wengine wamebeba mabango, wanasema Uhuru atakuwa rais hadi mwaka 2022, ndio yanayoendelea kwa sasa. Kwa hivyo ripoti yote ikitoka kutoka ndani Nick, tutakuwa ni wenye kuwapasha watazamaji kuhusiana na le jopo la tume ya huduma kwa mahakama na majaji ambao limekaa sasa kuweza kuitupia jicho ombi lile la Derrick Ngumu. Nick.
Na Lofty, umeweza kutaja kuwa maafisa usalama wako pale tayari na tukaona kwamba wako pale kulinda usalama ndio, lakini mara nyingi maafisa usalama wa hapa nchini kwetu ama wengi wanaonekana kuwa wakati wanakabili hali wanatumia nguvu zaidi. Je, labda hali iko vipi kati ya uhusiano wa wale waandamanaji na labda maafisa usalama? Kuna labda mzozano wote, vurugu ama kukoje?
Naam Nick, ni kwamba kwa kipindi hiki cha kampeni pamoja na upigaji kura, itakumbukwa kwamba kumekuwa na visa vingi vya askari polisi walinda usalama kuweza kukabiliana na waandamanaji na wafuasi mbalimbali wa mirengo mbalimbali ya kisiasa. Na kusema kweli tunavyoshuhudia sasa ni kwamba maafisa wa polisi na walinda usalama wako na muda mgumu, maana kama kawaida tunavyozoea katika vyombo vya habari kuona wakitumia vitoza machozi kuweza kuwatapanya waandamanaji, hakuna lilotokea kwa sasa. Nikibashiri kwamba labda ni ile hali ya kwamba huenda tena baadaye hawa maafisa wa kulinda usalama wakaweza tena kuingiliwa, labda haswa wanaopigania haki za kibinadamu, Maafisa ama mashirika sio ya kiserikali sana yamekuwa mstari wa mbele kuangalia, je, wanaweza kukabili vipi waandamanaji na ghasia. Kwa hivyo wako na muda mgumu. Kwa hivyo wanalofanya hapa ni kama unavyoona hapo mbele ni kuwaangalia tu kwa macho, wengine wakasema kwa macho, watu wa Mvita kule. Kwa hivyo ni macho tu wanawaangalia na kujaribu kuwarai warudi nyuma, lakini hawajatumia nguvu zozote, hawajatupa vitoza machozi, hawajalipua risasi angani. Kwa hivyo sijui, pengine kuna viwango vyao kama ujuavyo Nick, ni kwamba kuna viwango ambavyo huwa askari usalama na walinda usalama na vile vile wasimamisha ghasia ama wakabili ghasia maaskari hawa huwa wanafuata. Kwanza wanawakabili hawa waandamanaji kuweza kuzungumza nao, tena baadaye wapo watakuwa wanakuja pengine na silaha fulani, na watawafuata kuona iwapo wataweza pengine kuwaregesha nyuma ama kuweza kuwashika. Kikiumana zaidi ndo watatumia silaha ambayo labda si ya kuleta madhara zaidi. Iwapo kutatoka mmoja na silaha pengine upande ule mwingine wa waandamanaji, basi wataona ni silaha gani itaweza kumkabili. Lakini kwa sasa wamewaacha waimbe, wapige unyende, wapige kelele na wafanye hayo yote, lakini walichozuia hadi sasa maafisa hao wa usalama ni kwamba wanawarai wasiweze kuingia ndani ya majengo ya mahakama ya juu. Nick.
Naam, asante sana Lofty. Hayo hapo ni maandamano ya wafuasi wa chama cha Jubilee ama wafuasi wa Rais Uhuru Kenyatta wakiandamana pale na kusema kuwa yale madai kuwa Lenaola Isaac na Philomena Mbete Mwilu kwamba walihusika katika mazungumzo na baadhi ya mawakili wa NASA wakati ama kabla ya kesi ya urais, wakati wa kesi ya urais na pia baada ya kesi hiyo, ni kuwa ni madai ambayo kwa sasa yameweza kuibua tumbo joto hapa nchini na kupelekea hayo maandamano kama ulivyoona mtazamaji. Na kwa sasa ni kuwa maafisa usalama wanaendelea kuangalia hali ili labda iwapo kuna jambo ambalo litaibuka wawe tayari kuweza kukabili mtazamaji.